Almas'alatu almia, mas'ala ya 100 ina kichwa cha habari kinachosema al-istidraku wal-iqtira'u ala Allah, kudiriki yaliyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka kutoa mawazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wana tabia hiyo, atahakkumu ala Allah, kutaka kutoa mawazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani utawakuta wanasema Mwenyezi Mungu angelifanya hivi ingekuwa bora, Mtume angesema hivi ingekuwa bora. Wana iktirahati ambazo hazitakiwi, kama fil ayati sabiqa, kama ilivyokuwa katika aya ambayo imetangulia. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema atahakkumu ala Allah, yani al-iqtirahu ala Allah, kumshauri Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa ushauri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao walikuwa wana tabia hiyo ya kutaka kutoa ushauri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama fil aya, kama ilivyo katika aya ambayo tumeisoma hapo nyuma, wanasema laula nuzila hadha alquranu, lau Qur'ani hii ingeteremshwa. Yani wanakuwa kama vile wanatoa mawazo na hawakubaliani na yale aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, lau ingeteremshwa Qur'ani hii kwa mtu ambaye anapatikana katika miji mikuu miwili ingekuwa ni bora, lakini Qur'ani hii ikateremshwa kwa Muhammadi, hili sisi hatukubaliane nalo. Kwa hiyo watu wakati wa ujinga walikuwa na tabia ya kutoa mawazo kana kwamba wanamkosoa Allah, kana kwamba wanamshauri Allah katika jambo fulani. Kama ni Qur'ani kushushwa, kama haya ni maneno ya Allah, kwa nini maneno haya asingeyateremsha kwa mtu fulani ambaye ni maarufu? Kaanna Allaha jalla wa ala, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la ya'lamu fi nabiyihi, hafahamu yale yaliyomo kwa mtume wake, minasalahia, miongoni mwa mambo yaliyotengemaa vizuri, miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri. Wahum ya'rifuna salahia, na wao wanafahamu kutengemaa na usahihi wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahadha waliyadhu billah, na hili Allah tulinde nalo, istidraku ala Allah, na hili ni kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumshauri Allah na kumkosoa Allah. Ndivyo walivyokuwa wanafanya watu wakati wa ujinga. Kama qalu, kama walivyosema, laula nuzila alayhi alquranu, lau Qur'ani hii ingeteremshwa kwa Muhammadi jumlatan wahida, ingeteremshwa mara moja. Wayaktarihuna ala Allah, na wao wanakuwa ni wenye kutoa mawazo na ushauri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Qur'ani hii kwa nini isingeteremshwa mara moja tu, jumlatan wahida, ikateremshwa mara moja basi katosha. Kwa nini isifanywe hivyo kama kweli haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wayaquluna, na wanasema kaifa yufarriqu Allahu alqur'ana, vipi Allah anaitenganisha tenganisha Qur'an, wayunazziluhu munajjaman, na anaiteremsha kidogo kidogo. Kwa nini Allah afanye hivyo? Kwa nini asiteremshe Qur'ani mara moja? Walam yanzilhu jumlatan wahida, asiteremshe mara moja.
Yatadakhaluna fima la yaanihim, wanaingilia mambo ambayo hayawahusu. Wa fima la ilma lahum bihi, na wanaingilia jambo ambalo wao hawana elimu nalo. Hii ndio ilikuwa tabia ya watu wakati wa ujinga, kwamba wanataka kukosoa, wanataka kukosoa, kila wanapopewa jambo fulani wanakuwa ni wenye kulikosoa jambo hilo. Thumma bayyana subhanahu alhikmata fi inzali alqur'ani mufarraqa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hikma ya kuiteremsha Qur'ani kidogo kidogo. Waqala, na akasema, kadhalika, hivyo ndivyo inavyoteremka Qur'ani kidogo kidogo, linuthabbita bihi fuadaka, ili tuweze kukithibitisha kifua chako, ili tuweze kuuthibitisha moyo wako. Warattalnahu tartila, na tukaisoma Qur'ani hiyo kwa kuisoma, na tukaisoma Qur'ani hiyo kwa mafungu mafungu. Wala ya'tunaka bimathalin, na wala hawatakuletea wewe mfano, illa ji'naka bilhaqqi, isipokuwa tutakuletea jambo, ila tutakuletea jawabu kwa haki, wa ahsana tafsira, na tafsiri iliyokuwa bora, na tafsiri iliyokuwa nzuri zaidi. Waqala ta'ala, na akasema Allah katika aya nyingine, wa qur'anan, na Qur'an, faraqnahu, tumeigawanya gawanya sehemu mbalimbali, litaqra'ahu ala nnasi, ili uweze kuwasomea watu, ala mukthin, kwa vituo, wanazzalnahu tanzila, na tukaiteremsha kwa kuiteremsha. Wa aidan liajli tashili liwaqti al-amal bihi, na vile vile Qur'ani imeshushwa kidogo kidogo ili iwe ni wepesi katika kuifanyia kazi Qur'an. Walau nuzila al-Qur'anu jumlatan wahida, na lau Qur'ani ingeteremshwa kwa mara moja, mastataa an-nasu al-amala bihi, watu wasingeweza kuifanyia kazi. Wakadhalika Allahu nazzalahu munajjaman, Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani kidogo kidogo, ala hasabi alwaqa'i, kutegemeana na matukio ambayo yalikuwa yanatokea, liajli an yubayyina hukma kulla nazilatin au kulla hadithatin, kwa ajili ya kubainisha kila kilichozuka na kila kilichotokea, kila tukio aweze kubainisha Allah subhanahu wa ta'ala fi waqtiha, katika wakati wake. Hadhihi hiya alhikmatu, hiyo ndio hikma fi tanzili alqur'ani mufarraqa, kwa kuiteremsha Qur'ani kidogo kidogo. Kwa Qur'ani ilishushwa kidogo kidogo kutokana na matukio. Qur'ani ilishushwa kidogo kidogo kutokana na maswali ambayo Mtume alikuwa anaulizwa. Ndio maana unakuta katika aya nyingi, wayasalunaka an kadha, wanakuuliza kunako na jambo fulani. Qul, sema ewe Muhammad, jambo hili jawabu lake ni hili hapa. Lakini vile vile kulikuwa kuna matukio yanatokea, inateremka Qur'an inalielezea tukio hilo lilivyo. Wala yakhlu zamanu alana, na wala haitoachana zama hivi sasa, na wala haitokosa zama hivi sasa, Mimman hum ala hadhihi ashakila, yani dunia hii, ulimwengu huu hautokosa watu wenye tabia hizi. Muda wote watu wa namna hiyo wapo. Yatadakhaluna fi nususi, wanaingilia katika dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, imma ni dalili katika Qur'an au ni dalili katika Sunna. Wayaqtarihuna ala Allahi wa rasulihi, na wanatoa ushauri na kukosoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Annahu law kana an-nasu kadha, lau dalili hii ingekuwa hivi na hivi, au kana alhadithu kadha wa kadha, au hadithi hii, maneno haya ya Mtume alikuwa anatakiwa aseme hivi na hivi. Yaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msimtangulie Allah na mtume wake. Allah anaposema jambo hautakiwi wewe ulete maneno mbele yake, hautakiwi kumtangulia Allah, hautakiwi kumtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. La taqtarihu ala Allah, msitake kumkosoa Allah, msitake kutoa ushauri kwa Allah. Wa ala rasuli, lakini pia msitake kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallama na msitake kumshauri Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sheria ya Allah. Alaikum bil imani billah, ni lazima kwenu nyinyi kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bima anzala Allah, na kuyafanyia kazi aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, duna al-iqtirahati, pasina kuleta maushauri katika sheria ya Allah, pasina kuleta ushauri katika sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal i'tiradati, na vile vile pasina kuleta upinzani katika maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotakiwa sisi ni kufuata, kinachotakiwa sisi ni kusarenda katika nasi, ni kusarenda katika dalili, ni kusarenda katika maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa tabia ambazo walikuwa nazo watu, walikuwa na tabia ya kutaka kuleta ushauri katika sheria ya Allah. Walikuwa wana tabia ya kutaka kuleta upinzani katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hilo si jambo jema, na jambo hilo ni jambo baya kabisa.